Na ujenzi ni wa muda gani?
Miezi 22.
Maana mtakiwa kabidhi lini?
Disemba 2026.
Desemba 2026.
Ndio.
Miezi mingapi sema?
22.
Kwa sasa hivi mko kwenye mobilization au mko kwenye?
Tuko kwenye kipindi cha kutesti udongo cha miezi miwili.
Okay.
Ndio, baada ya kupata majibu ya udongo ndo kazi rasmi zinaanza sasa za ujenzi.
Na kwenye hii wazawa wanashiriki vipi? Raia hawa. Kwa sababu hapa ni hela.
Ndio.
Wanashirikije kwenye ujenzi?
Kazi zote za vibarua lazima watafanya watu wa eneo hili na maeneo yanayozunguka hapa. Na kazi za ufundi tumeshaanza kuzungumza na madiwani watutayarishie listi za mafundi wazuri. Kwa tutachukua listi ya mafundi wote wa maeneo haya ya kata zinazozunguka hapa, tutachukua kati ya hao.
Unajua tunachotaka sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba wananchi wa Arusha ukiacha tu kupata uwanja, lakini na wao wanufaike kwenye usio mradi ambao unafanya watu wengine huko wananeemeka alafu wazawa wanabaki. Kwa hiyo kuanzia wale ambao wako hapa, wako kwenye Arusha jiji, wale Arusha DC, manake nyinyi madiwani hakikisheni mnashiriki na uzuri wa kampuni zote lazima ziwe zinajulikana kwenye halmashauri na wilaya kwa ujumla, inao wapate kushiriki. Wakishiriki watakuwa wasimulizi wazuri wa mradi, na wao watakuwa wanufaikaji wa kushukuru serikali yao ya kwamba sio tu kwamba tuna uwanja, na sisi wenyewe tumekula bilioni 286, sio mchezo. Ili baada ya ujenzi wa uwanja huu basi huko mtaani angalau na sisi tuna vibanda vimepigwa plasta, vina taa, vina bati. Kwa hiyo tuwaombe wakandarasi msiache hilo. La pili, msinunue matirio nje ya mkoa wa Arusha kama tuna uwezo wa kuwapatia. Yaani kama ni viwanda, kama tuna viwanda hapa Arusha vinazalisha nondo au vinazalisha nini, navyo vitumike basi. Unajua wakati mwingine viwanda hivi vinakuwepo, alafu unakuja mradi vitu vyote vinakuwa imported nje ya mkoa, wakati kumbe hata kiwanda kina. Na wakati mwingine watu wanaweza kuchukua bidhaa inatoka nje ya nchi, wakati ndani ya nchi yenu mna. Mimi nakumbuka nilipokuwa Dar es Salaam pale wakati tunajenga stand ile ya Magufuli, nakuta nondo zinaagizwa kutoka nje wakati nondo Dar es Salaam zimejaa. Tulipigana biti pale tukaanza kununua nondo za pale, kwa sababu ukinunua nondo ya pale faida yake unayoipata ni kwamba kiwanda kita expand, ajira ya kiwanda kile kitaongezeka, TRA watapata kodi ya kutosha, alafu pia hata halmashauri ya manispaa au council zile zitapata nafasi ya kupata mapato. Kwa lugha nyepesi ni kwamba angalieni kila modality wakazi na viwanda vilivyopo navyo viwe sehemu ya kuchagiza kwenye ujenzi wa kiwanja hiki. Utaona hakuna mtu anayepiga kelele, kila mtu atakuwa na furaha. Yani kila mtu atakuwa na kwa sababu ananufaika. Na sisi tunajua heshima yetu ni hela. Kama una hela kidogo au wana mnasemaje? Kama una hela mzee, yani utakuwa unaonekana tu kama unajitahidi kweli kujitutumua, unaongeza sauti watu sasa unatupigia kelele. Na kama kuna support yoyote mnahitaji, si tupo. Tunataka uwanja ujengwe kwa spidi kubwa na ukamilike kwa wakati, na italeta heshima kubwa kwa rais wetu na kwa bara zima la Afrika, kwa sababu uwanja huu si tu unatakiwa na Tanzania, maanake ziko nchi nyingi zinaangalia. Watakuja watu wa FIFA, watakuja watu wa CAF, watakuja watu wa TFF, watakuja watu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni muhimu na mimi natamani mkienda spidi, tunataka tushawishi pia hata ujenzi wa conference center zile. Tunataka tujenge ya watu 10,000, tujenge na watu 5,000. Kwa hiyo mkienda spidi nzuri, Ni rahisi kuomba jamani, mobilization yao vifaa wanavyo hapa hapa na uwezo wao ni mzuri, wapeni na mradi mwingine. Sasa unaona mambo yanavyokuwa. Yaani ukiwa mtu uliyenyoka mambo yanakunyokea. Ukiwa umepinda pinda tutakupiga spana tu. Sasa baada ya hapa mimi nitakuwa nakuja naangalia schedule. Bana, mlikubaliana vipi? Baada ya muda fulani tutatoka kwenye level fulani. Baada ya muda fulani sasa pale ndio utakuja kugundua kama nina upendo au sasa hivi kwa sababu umeniambia unapima udongo na mimi mwenyewe sina maabara, nimekuwa mpole.
Na hii miezi miwili ya kupima udongo iko ndani ya miezi 22 ya mkataba.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka kama ni miezi miwili ya kupima udongo, wakati wanakabidhiwa ilikuwa ni tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi wa 4.
Mimi ndio nilikuwa najiandaa kuja. Mimi nimekuja tarehe 9. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijamaliza miezi miwili. Kwa hiyo na uhakika na wao ndani ya miezi miwili bado hawajamaliza. Lakini kingine, kamishna, usaidie tu kutoa rai, elimu. Unajua watu wengi kuna watu wana maeneo hapa na walinunua kwa ajili ya kutengeneza, wale waite wasiwe na hofu ya kusema labda maeneo yetu tumenyang'anywa, hatulipi fidia. Tafuta namna ya kuwatangazia wajue maeneo yao yapo na watashiriki kama wanataka serikali wasaidie katika mpango kuwatafutia mdau wa kujenga according, basi sawa.
Na sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshaainisha zaidi ya ekari 2700 around hapa. Tumeshabainisha kila mtu kama hapa wananchi, manake anajua, shajua kipande chake na maendeleo alionayo. Ambacho sisi tunakifanya, tunaandaa mchoro wa infrastructure kuhakikisha barabara za kuingia na kutoka na mitaro tutaleta tena kwa wananchi kuwaonyesha kwamba maeneo yenu hii ndizo barabara, ndio plan ilivyo, ili zile barabara wasianze tena kuzijenga. Tukitoka hapo tunaingia kupima na kuanza kuwamilikisha maeneo yao kwa matendo.
Sasa hilo shirikianeni na TARURA na TANROADS, mweke vigingi kabisa. Msikia mkuu wa wilaya? Nishamwambia mkuu wa wilaya kwenye kikao. Nishamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenye kikao, tusikubali tena kujenga kiholela. Yaani sisi na sisi tusije tukahukumiwa kwamba tulikuwa tunawasema wenzetu kumbe na sisi wenyewe tu. Tusikubali kujenga kiholela. Na ikiwezekana kila plani mnayokuwa nayo mnaipeleka kwa diwani, mtendaji wa kata anaikuwa nayo, mtendaji wa kata naye anashusha kwa kipande kwenye serikali yake ya kijiji. Kwa kila kijiji kinaona kwamba huyu anayejenga mbona anatoka nje ya mpango, ili tuhakikishe mji wetu tunaopanga vizuri. Kule upande wa kule juu kule tulishachemka vibaya sana. Yaani angalau sasa huku pakipangika vizuri itazidi na wananchi muelewe, mji ukipangika vizuri hata thamani ya kiwanja chako kinapanda. Yakiwa yamekaa hivi hivi ndio washangaa mtu akuhesabia tu 24 kwa 2, 24 kwa 7, unapewa 100,000 hapo, alafu akwambia nyingine nitakumalizia baada ya mwezi. Unaanza kudai hela hata uioni. Jana tumeona tukio moja kule, bibi wa watu maskini nyumba yake imechukuliwa, alafu jamaa akatengeneza mkataba atalipa ndani ya miezi 22 milioni 22. Kwa hiyo kila mwezi atampa milioni 1, eti ndio mkataba wa mauzo. Alafu jamaa alichokifanya akampa milioni 500,000 kwanza. Na jambo hilo limefanyika mwaka 2020. Kwa hiyo mpaka leo hii 2024 hajawahi kulipa zaidi ya 500,000 na yeye nyumba anaitumia. Tunaweza kuona watu wanavyo alafu jamaa sio polisi lakini kajitengeneza kuwa kama ndio polisi. Anajitamka kama mimi polisi, sasa ni polisi mmoja mkubwa hivi. Kumbe huko ka kikosi si ka ulinzi huko ka wapi. Kwa wananchi tuwaombe pia na nyinyi mwe sehemu, tunataka mfaidike nao mradi, lakini pia tuwe waelewa watu wetu wa ardhi watakapokuja kwenye kusimamia matumizi ya ardhi. Tujue kwamba thamani yetu itafanya nini? Itaongezeka. Sasa hivi tuanze kuuzauza, kwa sababu ukiuza haraka haraka hapa utamuuzia mtu alafu utakuja kugundua baada ya miezi 6 au mwaka mmoja kumbe thamani ya ardhi ilikuwa kubwa kuliko sasa. Kwa hiyo jamaa atanunua alafu baadaye utashangaa amenunua kwa milioni 20 anauza milioni 200. Kwa hiyo niwaombe pia tusiwe na haraka ya kuuza. Tusubiri mpango kamilike, mpate hati zenu. Kwa hiyo ukiuza unauza hela yako imechangamka kama una lengo la kuuza.